Napenda sana, nampenda sana Elia. Achana nayo. Kila mtu unaweza ukachagua mahala popote. Kuna mtu mmoja anaitwa Elia. Huyu anatafutwa na watu zaidi kuliko wale wa Paulo. Paulo jamani, walijifunga zaidi ya nini? 40. Angalia mtu wa Mungu mmoja anaitwa Elia anatafutwa. Mimi na mimi nakuombea uwe kama yeye kwa jina la Yesu. Angalia huyu mtu anapotafutwa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Huyu mtu anatafutwa na amekaa mlimani. Angalia, Biblia inasema kuna mtu ambaye, tuanze mstari wa 10. Elia akajibu akamwambia yule akida. Tuanze mstari wa 7. Akamwambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana na nyinyi? Akamwambia, maneno haya yalikuwa ya mtu namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, ambaye ni Elia, tena amejifunga kwa shuka la ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Elia Mtishbi. Amen. Hii ni ajenda inakaliwa, wanataka wampate mtu mmoja, mtumishi wa Mungu anaitwa Elia. Wakamwambia, umemwona yule mtu yukoje? Amevaa vazi gani? Wakamwambia amevaa vazi fulani. Waliposema amevaa vazi fulani, akasema bwana, huyu ni Elia Mtishbi. Angalia mtu anavyotaka kutuma jeshi liende likamvamia Elia. Mstari, twende mstari wa 9. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake, wakamwendea Elia wakamwambia, na tazama ameketi juu ya mlima. Akamwambia, angalia, hebu sema amen. Huyu akida, huyu mfalme anaamua kutuma watu wakamtafute Elia. Amekaa juu ya mlima, ni mtumishi wa Mungu. Hebu sema mtumishi wa Mungu. Hebu sema mtumishi wa Mungu. Akatuma kundi la watu ambalo ni zaidi ya 50. Yaani neno zaidi ya 50, maana hawa ni 50 kamili, lakini hii inasema ni 50. Angalia mstari inaposema akiwa ameketi juu ya mlima, ina maana alikuwa amekaa, hatujui amekaa pozi gani. Alikuwa hatujui amekaa pozi gani, ila alikuwa amekaa juu ya mlima. Angalia watu waliotumwa wakamkamata Elia walipofika. Huyu ni mtu wa Mungu. Jamani, kuna watu wengine tukipigaga wachawi wao wanajiulizaga hili kanisa kama limewengeuka. Jamani, huyu Elia ni mtu wa Mungu. Angalia anavyosema. Mtu ametumwa, hana kesi, ni mjumbe. Wanaokuambiaga mjumbe auawe, kote anauawa. Angalia. Ameenda, Biblia inasema akiwa ameketi juu ya mlima, akamwambia wale watu walipofika wakamuona amekaa juu ya mlima, wakamwambia kwa sababu ya ule ujumbe walionao, wakasema, e mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Amen. Huyu anasema hivi, anasema huyo mtu, yani akida kile kikosi kimetumwa, amefika kwenye mlima, anamuona mtumishi wa Mungu yuko kule juu, anamuita tena kwa heshima, anasema mtu wa Mungu, shuka, mfalme anakuita. Angalia Elia alivyojibu kwa jeuri, jeuri ya rohoni. Akasema hivi, shuka. Elia akajibu akasema, akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni uwateketeze wewe na 50 wako, moto ushuke uteketeze yeye na 50 wake. Eti kuitwa tu kumwambia bwana mtumishi wa Mungu unaitwa na mfalme. Jamaa likasema moto ushuke bwana. Biblia inasema wakateketezwa kikosi chote. Si umeelewa? Kikosi chote kikateketezwa, kikapotea. Baadaye mfalme akatuma tena. Wakasema labda ule moto utakuwa umepungua pungua, tumeni tena. Biblia inasema akamwambia tuma tena akida 50 wengine na 50 wake wakamwendea. Akajibu akawaambia, e mtu wa Mungu, akasema shuka upesi. Hili ni kundi lingine, si umeelewa? Kundi la pili linaenda kwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu ambaye ndio wewe. Usiwaze kwamba ni yeye, waza kwamba ni wewe. Wakatuma kikosi kingine kwamba kiende kwa Elia. Angalia huyu mtu alipofika, akasema hivi, akasema, akamwambia, e mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Elia akajibu huku amekaa kwenye mlima, akasema, akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na moto ushuke kutoka mbinguni uwateketeze wewe 50 wako, na moto ushuke kutoka mbinguni uwateketeze yeye na 50 wake, wote wakafa. Mtumishi wa nani huyo? Jamani, mtumishi wa nani huyo? Ni mtumishi wa Mungu, lakini kila anapoambiwa kwamba hebu mwende mkamwita, Mkamwite. Anasema ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke na uwalambe wateketeze, wanakufa pale pale. Angalia kitu kingine. Kitu kingine, mstari wa 13, Biblia inasema na tazama akatuma tena 50. Jamani, hao wanafika karibia 150 zaidi ya. Amen. Wanamtafuta mtu wa Mungu huyo mmoja. Angalia tena, huyo akaenda na adabu. Biblia inasema pamoja na 50 yule akida na 50 watatu wakapanda wakaenda. Walipofika pale kwa Elia wakapiga magoti, wamtembelee, waende moja kwa moja. Wanajua huyu ana kitu cha tofauti. Biblia inasema akaenda akapiga magoti mbele ya Elia, akamsihi sana, akamwambia, e mtu wa Mungu, e mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe za thamani machoni pako. Tazama, jamaa halina mjadala. Tazama, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, watu wamepiga magoti, ila mtu wa Mungu anasema wateketee. Alafu wewe unasema tuwaonee huruma wachawi. Huo umekuja kuniroga kwa sababu umepata mkumbo, ni moto vile vile. Huo umekuja eti hata kama siku hiyo ndo, hebu sema amen. Ndio maana dawa ya wachawi wapigwe. Amen. Yaani dawa ya mchawi unampiga kwa sababu na ukipata neema ya kupiga adui, piga kweli kweli. Kwa sababu ka neema kaokovu kakimwijia anaokoka, akiokoka amesamehewa, huwezi kumpiga. Inatakiwa apigwe, hata akiokoka akija kanisani ajue wewe ni kitu kingine kwa jina la Yesu. Haleluya. Angalia huyu mtu anasema watu wanatembea magoti. Jamani, mtu wa Mungu ni jamani limekaa juu ya mlima. Inawezekana kama kulikuwa kuna karanga kipindi hicho linatumia na karanga, kama kulikuwa kuna nani damu ya Yesu energy drink linakaa linatumia linatumia linatumia, watu wakija wakiliambia, "Wewe Elia, tunapiga magoti sisi watu sisi tumetumwa tu." Jamani nasema ikiwa mimi ni mwana wa Mungu, moto ushuke uwateketeze wote, wanateketea. Hebu sema amen. Angalia, ni mtu mmoja wanamtafuta watu zaidi ya 50. Sembuse wewe mwanangu, ndani yako kuna kitu cha tofauti sana. Haupigani, watu hawakupigii vita kwa sababu ya vile ulivyo. Usiseme wanapiga vita baba kwa sababu ya uzuri wangu. Hawaangaliaji hicho, wanaangalia mzigo ulioubeba ndani. Ule mzigo ulioubeba ndo una vita mwanangu. Angalia hata maisha uliokulia. Mbona umeanza kutafuta tangu mapema? Uliza historia, kana mama yako mwambie, atakwambia bwana, mwanangu umelelewa kwa shida, matatizo yalikuwa hivi na hivi, shida ilikuwa hivi na hivi, mateso yalikuwa hivi na hivi. Mpaka unajiuliza kwa nini? Kwa sababu gani? Wachawi hawaangalii mwili wako, wanaangalia ule mzigo wa ndani. Amen. Hebu mwambie.